Nimeelezea historia mjue kuwa hizbiyun hawana ukweli. Waangalia mkondo wa watu ulivyo. Wakati ule watu walipokuwa waona hiki kitu ni kigeni kabla watu kufundishwa, wakaona sisi tukidai huku hawa pia watatupiga vita. Kwa sisi tusimame na awami nas, maadamu wako kinyume na hawa, sisi pia tuko kinyume na wale. Watu walivyofundisha kukaeleweka, wakaona tukibaki kule kusema kuwa sisi twapinga, watu watatuona sisi hatumo. Kwa sisi sasa tujeni huku. Umeelewa? Lakini kuja huku si katika ile sura ya ukweli ilivyo, kwa kujipagaza majina. Hawa watu wako, sikiliza vizuri. Nitaanza na maneno ya Allama Al-Fawzan hafidhahullah, kabla sijaingia katika kuyazungumza yale niliyowaambia, iwe hii ndiyo njia ya kumtambua mkweli katika hii da'wa na muongo nani. Qala al-Allama Al-Fawzan hafidhahullah, laysa kullu man idda'a as-salafiyyata yakunu salafiyan. Sio kila anayedai usalafi atakuwa ni salafi. Nasema mimi salafi, basi atakuwa huyu salafi. Ingawa hizbiyun na kitu kimoja, hawasemi katika vipaza sauti wala kujirekodi hivi, hawasemi kuwa mimi ni salafi. Sababu bado watu wakikujua wewe salafi wataona uko kama watu fulani. Kwa sasa hivi wazungumza kwa chini chini. Yani wale wanafunzi wao ambao maskini waona, dah, mbona shekhe wetu si salafi bwana, wamfuata. Mbona wewe si salafi? Mimi salafi. Mwambieni aseme mbele za watu, aseme mimi salafi, kisha muone. Sasa kwa chini kwa chini sasa utawasikia wasema mimi salafi. Lakini mbele za watu aweza kusimama akasema haifai mtu kujiita salafi. Mtu kujinasibisha kujiamiana salafi haifai. Wala usishangae akisema hivyo. Lakini chini kwa chini kwa mimi nasema haifai, lakini kufuata salaf ndo sawa, si kusema wewe salafi. Wana maneno kama yana shubha kama hizo. Sheikh Al-Fawzan anasema laysa kullu man idda'a as-salafiyyata yakunu salafiyan. Faqad idda'aha qaumun juhalun la ya'rifuna manhaj as-salaf. Wameudai usalafi watu ambao ni majahil, hawaujui usalafi, hawaijui manhaju salaf. Na kama wewe unataka kuhakikisha katika hili, yule shekhe wako anakuambia mimi salafi, hebu muangalie aliusoma wapi usalafi, alikaa kwa shekhe gani akamfundisha usalafi huyo, akaelewa manhaji salaf akaifuata, ikiwa si madai tu. Wadaaha qaumun mukharribun yantahiluna manhaj al-khawarij fi safki ad-dima'i wal-ifsad fi al-ard. Na wako wengine waharibifu wakajinasibisha na manhaj ya salaf, na ukweli wa mambo ni khawarij ambao wafuata mfumo wa khawarij wa kumwaga damu na kuleta ufisadi na uharibifu katika ardhi. Na hili lilitokea wapi? Aljazair. Kulivotokea ile fitna ya Jazair 1990s, walitokea watu wakajiita salafia jihadia, na wale masalafi wakikuwa wakaitwa salafia ilmia, wale kazi yao ilmu, wale si salafia jihadia, sisi piga ua hatuachi. Hiyo salafia jihadia toka wapi? Lakini watu wadai usalafi, sio masalafi, lakini salafi wao ni wa kulepua. Na kwa wale wasiojua wakaona hawa labda ndio hawa, lakini wana kitengo chao. Si sisi hao. Na ndio maana kuna umuhimu wa haya mazungumzo tunayoyazungumza saa hii, isije watu wakaona watu wengine wakafikiria ndio sisi tuko na wao. Sisi yetu mengine na yao mengine. Kwa hawa waharibifu hatuko na wao. Wadaaha qaumun mutaalimun lam ya'khudhu al-ilma 'anil ulama. Na wakadai usalafi watu wanaojivika kilemba cha wanawachuoni. Kamuona jiweka kama mwanawachuoni, ukimwona mwanawachuoni mkubwa bana. Hawakuchukua ilmu kutoka kwa wanawavyuoni. Wa inma akhadhuhu min alkutubi walmutala'at wal-i'timadi ala hifdh an-nusus Mujarradan anil fahmi. Wao wamechukua ilmu kutoka katika vitabu, kusoma vitabu peke yake na kutegemea kuhifadhi nusus, hifadhi, aweza kuhifadhi, akija pale azungumza bila kuangalia mahali na nini, kimona anahifadhi, lakini hamna kitu. Mujarradan anil fahmi, kuifahamu manhaj salaf haifahamu wala haijui. Wallahu subhanahu wa ta'ala qala والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان. Wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirun na ansar na wale waliowafuata kwa wema. Biihsan ay biitqan, wala yakunu dhalika illa bililmi wal'amali bimanhajihim. Haiwezekani kupatikana kuwafuata kwa wema wale waliotangulia isipokuwa kwa ilmu na kuitendea kazi manhaji yao, mfumo wao kuufanyia kazi wale salaf. Na hapa ndiyo nazungumzia hii kalima yangu leo ambayo nimewambia nitaizungumzia hapa, kwa sababu waweza kudai wewe, lakini laja suala hapa, wewe sema wewe salafi, lakini manhaju salaf itakuhukumu kuwa je waifuata au la. Salafu salih wametufundisha sisi mfumo wa kumtambua salafi nani, na alhamdulillah hata ukajificha vipi wewe, jifiche utakavyojificha, wallahi katika hii alama hii huwezi kukwepa hapa. Hii alama nitakayoitaja leo ishikeni, hakuna anayeweza kuwatatiza baada ya hapa. Kitabu nitakachokitumia ni Ash-Sharh wal-Ibana ala Usul ad-Diyana, ambacho chajulikana kama Al-Ibanatu as-Sughra. Mwandishi wa kitabu maaruf Ibn Battah Al-Ukbari rahimahullahu ta'ala. Na Ibn Battah amekufa mwaka wa 387 katika karne ya 4 huko. Ana kitabu hiki Ash-Sharh wal-Ibana, Al-Ibanatu as-Sughra na Al-Ibanatu al-Kubra. Mimi natumia hiki as-Sughra. Kwa hivyo nususi ya haya maneno ninayozungumza na yanukuu hapa. Na hivi ndivyo vile vitabu ambavyo Sheikh Rabi' rahimahullahu ta'ala alikuwa daima akiwaambia mahizbi, bainana wa bainakum kutubu salaf, toeni vitabu vya salaf muwasomeshe watu, kisha watu watajua ni nani aliyesimama katika haki, ni nyinyi au wale mnaowatuhumu. Watu wana akili zao, fungueni vitabu wasomesheni. Asema rahimahullahu ta'ala, qala Ibn al-Mubarak, man khafiyat alaina bid'atuhu, yoyote ambaye imefichikamana kwetu sisi bid'a yake, ni mzushi, lakini sisi hatujui bid'a yake, lakini mbona huyu mtu simjui, ni yuko hivi ama yuko hivi, tutamjuaje? Asema man khafiyat alaina bid'atuhu lam takhfa alaina ulfatuhu, kweli aweza kuficha bid'a yake, lakini wale anaowapenda hawezi kuwaficha. Kwa tutamwangalia ni nani marafiki zake, yuko pamoja na nani. Hii ni njia ya sahali kabisa ya kumtambua huyu mtu yuko katika aljadda au la. Na hapa nitaongeza nusus na maneno yanayovioni katika suala hili. Katika Al-Ibanatul Kubra pia Ibn Battah rahimahullah ta'ala akanukuu na kusema, qala Muhammad ibn Ubaidillah al-Ghallabi, kana yuqalu, salaf walikuwa wakisema, yatakatamu ahlul ahwa'i kulla shay'in illa at-ta'aluf was-suhba, watu wa bid'a waweza kuficha kila kitu isipokuwa wale wanaowapenda na marafiki zao nani, hawezi kuwaficha. Utamuona tu yule yuko na nani, Hili ni jambo ambalo hakuna mtu aweza kulificha. Kadhalika al-Imam Abu Hatim rahimahullahu ta'ala قال وقدم موسى بن عقبة الصوري بغداد. Huyu bwana Musa ibn Uqba as-Suri alikuja Baghdad wakati wa Imam Ahmad ibn Hanbal. Ikawa aulizwa Imam Ahmad, huyu bwana yuko katika sunna ama si katika watu wa sunna? Fadhukira li Ahmad ibn Hanbal, Ahmad ibn Hanbal akatajiwa huyu bwana. Faqala, angalia jawabu sahali sana, akasema unzuru ala man yanzil, mtizameni huyo ashukia kwa nani. Ya ma'shara ash-shabab ifhamu, vijana ambao ndio tuanza kutafuta ilmu, hebu tufahamuni huyo mtu ashukia kwa nani. Wa ila man yawi, aingia kwa nani huyo? Hapa Baghdad mtizameni, si ameshukia Baghdad, yuko kwa nani? Aenda kwa nani? Aenda kwa watu wa sunna ama kwa wale wasiokuwa watu wa sunna? Na hapo ndio utamhukumu yule mtu. Na kuna maneno mazuri zaidi ya Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala عن يحيى القطان كتك الإبانة الكبرى، عن يحيى القطان قال لما قدم سفيان الثوري البصرة جعل ينظر إلى الربيع يعني ابن صبيح. سفيان الثوري alipokuja Basra akawa amtizama bwana mmoja anayejulikana kama Rabi' ibn Sabih, wa qadruhu 'inda an-nas, na ile heshima yake kwa watu, watu wanavyomheshimu na kumchukulia ni mwanachuoni mkubwa. Alipoona ile hali, saala ayu shay'in huwa, huyu bwana nani? Yani yuko katika sunna ama ni mtu wa bid'a huyu? Huyu nani huyu? Yuko kundi gani? Qalu ma madhhabuhu illa sunna, akajibiwa kuwa huyu madhehebu yake si chochote isipokuwa ni sunna. Haya maneno mahizbi hawayapendi haya, sijui kwa nini hawayapendi haya maneno, sababu haya maneno ndiyo yanaoaibisha na hawawezi haya maneno kuyasomesha. Kama vile makhurafi hawawezi kuonya kutokana na bid'a, na hizbiyun hawawezi kusoma maneno haya, hawawezi kabisa. Sasa asema watu wasema huyu hana madhehebu isipokuwa sunna. Qala man bitanatuhu, wenzake nani? Yuko na nani huyu? Qalu ahlul qadar, huyu yuko na kundi la qadaria. Nyote mafahamu kundi la qadaria wana bid'a katika upande wa qadar. Qala huwa qadariyun, huyo bwana asiwafiche, huyo ni katika qadaria, jitu la bid'a hilo, si kadiria ile ya kadiria sijui nani ya makhurafi. Qadariyun yani wale wanaokataa qadar. Huyu ni qadari. Ibn Battah rahimahullah ta'ala aliponukuu haya maneno akasema rahmatullahi ala Sufyan ath-Thawri, rehma ya Allah iwe juu ya Sufyan ath-Thawri. Laqad nataqa bil hikmati fasadaqa, amezungumza maneno ya hikma na akasema kweli. Waqala bi'ilmin fawafaqa alkitaba was-sunnah, na amezungumza maneno kwa ilmu akaafikiana kwa maneno yake na Qur'ani na Sunna. Kisha akaendelea akataja dalili, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma 'anittum. Akataja hii aya kuwa ni dalili ya kile alichokisema Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala. Kwa Allah ametukataza kuwafanya marafiki wa karibu wasiokuwa sisi, tumekatazwa hilo.